Alright, sasa mimi leo nimetembea town personally kujionea maandalizi ya Sabasaba. Sasa hivi niko katika maeneo ya Kencom na mnapoona watu wamekaa, watu wanatoa picha, watu wanafurahia, lakini sijatoka hapa, sijafika hapa peke yake. Nimetembea maeneo mengine kama huko Jeevanjee. Jeevanjee nimeona kuna wazee, wamama, wasichana, vijana wameletwa na magari wakashukishwa wakaingia ndani. Useme mimi ni mtiaji. So wameingia hapo ati in the name of wamekuja ku create peace, juu kila mtu amekuja akiwa na maji. Oh, noma. So mimi nataka nikuambie hivi, mwenye uko Ushago, mwenye uko the outskirts of Nairobi, nataka nikuambie hivi, kama kesho unataka kukuja maandamano, we kuja, ni shauri yako. Ukishutiwa wewe kufa, wewe ndio utakuwa umekufa. Kama unaenda kuchoma police station, wewe enda choma, kwa sababu tumechoka kusema tusichome. Wewe kama unaenda State House, go State House. Fika huko, jenga kanisa na President William Samoei Ruto. So nasema hivi, watu washajiandaa Sabasaba kesho, na pia polisi nilikuwa town, nilikuwa huko chini kidogo huko River Road. Polisi walisema pia wako tayari kupatana na wewe. Rungu wa, nimeona wako na rungu, marisasi ziko plenty, polisi wamemwagwa, hata wengine ni foreigners.
Gari ya maji.
Alafu bado kuna maji yenye iko colored. Kwa hivyo sasa, kesho kama wanakuja maandamano, jiandae ukuje na maji, kachupa, kuja na mask, kuja na Colgate na ukuje na dotona, ukuje na silaha because you are going to meet not your friend. Your friend anaweza kuwa your enemy, unaona? So unakuja kama umejichunga na uko tayari kupambana na polisi na gunzi na fellow Gen Z. Yani kesho itakuwa ni mkorogo, ni the fittest to survive. So you make your choice. Ukiamua maandamano ni yako, nchi ni yako. Ruto ndio utaki, Murkomen ya umtaki, wewe kuja maandamano, fight for your rights because wewe ndio Mkenya umekuja saa hii, unajua rights zako ni gani. Raila alikuwa anafanya tu ujinga, so wewe unajua rights zako kuliko Raila Amolo Odinga. Kuleni tear gas. Asante.